Ukafanya biashara show off. Huwezi ukafanya biashara eti watu wakuone. Lengo la ndio maana wako matajiri wanafanya biashara za aibu, lakini they don't care kwa sababu wao hawaangalii aibu ya biashara. Wao wanaangalia nini kinachotoka katika ile biashara. Vua nguo kama hela inapatikana kwenye matope. Acha ustar, acha ubrazameni. Kama hela inapatikana kwenye grease, vua braza nguo, ingia kwenye grease, utaoga jioni. Wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni mwanamke mpambanaji, tafuta riziki yako. Kuomba kwa watu inatosha, kupiga simu kwa watu inatosha kaka, inatosha. Hawapokei simu, wakiziona simu zetu tayari wanajua, yani umeshatuona sisi ni ombaomba. Inatosha. Sema moyoni mwako tu inatosha, inauma. Kama una kitu kwenye hii dunia umedhalilika. Umedhalilika kaka, umedhalilika. Hakuna utakapokwenda wakuelewe. Kila kitu ni hela kwenye hii dunia. Hata nyumba za ibada ili uheshimike lazima uwe na hela. Ndio maana masikini wengi ndani ya nyumba za ibada wanawekwa huko nyuma. Ukae mbele, wewe ni waziri, kaa kule ukafie huko. Hawapewi hata maiki. Ushawahi kuona kwenye kanisa mtu anayefagia kanisa anapewa maiki? Hebu shika leo. Jamani, huyu ndo anayefagia kanisani, hebu shika aongee chochote. Hawezi kupewa hiyo nafasi. Anaonekana hana kitu. Achana na mambo ya kupewa pewa. Kule Dar es Salaam kule watu wanapewa pewa kule, sasa hivi na wao nielewe wanatoa. Hamna, mimi naongea maneno magumu tu hapa. Mimi sijaja kukufurahisha na kukasirisha ili uamke.
Amina. Ndio.
Dar es Salaam kule kuna watu kule wanapewa hela za bure na wanaume wenzao. Saa hizi wanatembea na nepi, wanavaa nepi Pampers. Ni hatari mwanaume kupewa hela ovyo, ni hatari. Kila mtu aliye karibu na wewe ana target na wewe. Huwezi ukakubali kupewa pewa tu kwa mwanaume, hapana. Wewe kama mwanaume pambana, kuwa na uchungu. Sema nataka zangu kuanzia leo, nitasimama kwa miguu yangu, nguvu ninazo, akili ninayo, uwezo ninao, nitapambana mpaka kieleweke. Anayenielewa aseme amen. Kwa sababu hakuna mali utaishika wewe bila kinga. Na hapo ndipo mlipo feri. Watu wamekufa, watu kibao wako kwenye kaburi kwa sababu ya nini? Walikosa kinga. Una maono makubwa, kupata hela sio issue. Wangapi walipata hela? Nikikwambia hapa usimame mtu uliwahi kupata hela nyingi. Hamna hapa mtu mmeshawahi kupata hela nyingi? Mimi nilikuwa na mtu jana hapo naongea naye, ananiambia Prophet, mimi nilikuwa na bilioni 7 kwenye account. Nauli ya kuja kukuona hapa nimekopa. Mtu ana bilioni 7 leo 100 nyekundu hana. Issue sio kupata hela. Lazima hizi kanuni uzifate. Utajiri ni kuwa na uhakika wa kukusanya mali na kuzitunza na kuwa na uhakika endelevu wa kesho. Huo ndio utajiri. Sasa wewe protection una, kinga una. Ndio maana vitu vyako havidumu, huna kinga. Wenzetu Wasukuma, unasukuma hapa. Kwenye Usukuma baba kila kitu kinga. Mbuzi kinga, ng'ombe kinga, boma kinga, watoto kinga, mama kinga, baba kinga, mpaka gari kinga, shamba kinga. Wewe unalima tu. Unachukua mkopo milioni 30, unakwenda Iringa kulima bila kinga. Unachukua hela unawapeleka watoto nje ya nchi bila kinga. Ndo anarudi hivi sasa. Achia ngazi bibi mchuma uno. Ameharibi, haona kinga. Lazima uwe na kilinge baba. Matajiri wote unaowaona wana sehemu wanaenda kupiga magoti ili mali zao ziendelee kulindwa na kuzidi. Acha ujeuri, tafuta mtu, hata kama sio mimi, sikulazimishi niwe mimi, ila tafuta mtu utakaye muamini kwamba mzee huyo mtu anapatikana. Huyo mtu ukimpigia simu anapokea. Una dharura anakuelewa. Sawa? Kwa leo nitakupa namba yangu private. Baba IPM, kuna mtu hapa kachota mchanga, anambia mwache achote. Tunambinua tumbo juu huyo. Sema amina. Hutaki kuwa mwepesi. Alikuja mzee pale. Akaambia baba naweza kukushika mkono, akamwambia nishike tu. Tumejaribu mno, huanguki. Tupe hiyo elimu. Kaambia okokeni. Ila kwanza okokeni.
Okay. Yesu ndo kinga. Akikukinga amekukinga.
Yes.
Makofi yatosha hayo watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hazina ni kitu cha thamani. Hazina ni kitu cha thamani ambacho Mungu anaamua kumpatia ampendaye. Na kina sheria na kanuni, kwa sababu dunia inaongozwa na mambo mangapi? Mawili. La kwanza nini? Sheria. La pili kanuni. Kitu chochote duniani kinaongozwa kwa sheria na kanuni. Huwezi ukaamka tu mimi ni mwanajeshi. Hii? Umepita wapi? Kila kitu kinaongozwa kwa nini? Kwa sheria na kanuni. Sasa kuna sheria ya kupata mali. Sheria ya kupata mali au sheria ya kufanikiwa ipo, inabidi uifate. Namba moja, uwe na akili timamu. Akili timamu itakupa uwezo maalum wa wewe kuchekecha, wapi nitatafuta, wapi sitafuti, wapi ndakimbia, wapi sikimbii, wapi nitakaa, wapi sikai. Akili timamu. Watu wengi wanaferi katika maisha kwa sababu hawajui namna ya kutumia akili zao katika maisha. Using'ang'anie jambo ambalo halileti matokeo katika maisha. Usirithi biashara. Ishi maisha yanayokupa faida. Akili timamu namba moja. Namba mbili, juhudi. Lazima uwe na juhudi ili ufanikiwe hapa duniani. Huna juhudi, utajiri usiwe nao. Yani toka kwenye watu wanaotaka utajiri, huna juhudi, toka huko. Wewe subiri tukupe hela ya genge. Matajiri wote wana juhudi, wote wana juhudi. Wewe unataka kuwa tajiri, juhudi huna. Hutaki kuumia. Unataka kuchekewa chekewa tu. Unataka kuambiwa mambo soft. Namba mbili, ili ufanikiwe lazima uwe na nini? Juhudi. Juhudi haswa, juhudi kwamba ndalipambania hili mpaka lisimame. Sio unafika njiani, mimi nimekatishwa tamaa, wameniambia kwamba hapa mgodi hautoki. Unaanzisha kitaru, unaanzisha kuchimba, unafika njiani unakata tamaa. Unamkatia nani tamaa? Huyo unayemkatia tamaa ni nani? Nani wa kukuhurumia wewe? Nani atakayesimama kwa ajili yako? Nani atakayekuwa tayari kuwalea watoto wako? Nani atamtunza mke wako? Watamchukua wahuni. Ni maneno magumu haya, lakini watamchukua. Wako miamba wana hela kaka.